Stakeholders across the country. Parents in Nyeri have now hit out at the government, questioning its ability to guarantee the safety of learners, with a worrying trend already being reported in schools.
Ukiangalia mashule yetu hayajatimiza kamili ile mawazo ambayo tunapewa na watu wa health. So mimi siwezi sema rasmi ati shule lazima ifunguliwe tarehe 4 kwa sababu ugonjwa vile tunaona unaendelea tu kupanda juu.
Kama korona itakuwa inaendelea, watoto wakae nyumbani mpaka hiyo ugonjwa irudi chini kidogo, ndio shule zirudiwe.
Tuseme kaa pande ya Pokoti, pande ya Turkana, unaona hizo shule huko hakuna maji, hakuna vifaa kama hizi. Sasa tunaona kuna serikali inaweza kuangalia zile mashule ziko chini kabisa, kama huko nilile Pokoti pande ya Turkana, ndivyo watoto mpaka maji hawana. Sasa tunaona adhali serikali inaenda huko inapeleka kitu kama maji ama vitu kama dawa, ndio hao watoto wasaidike.